Nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika dondoo muhimu za maisha ya mwanadamu, ambapo tunapata nafasi ya kuzungumzia mambo kadha wa kadha. Tunaizungumzia ndoa, tunazungumzia familia, tunazungumzia malezi, tunazungumzia mahusiano, tunazungumzia elimu juu ya jambo fulani, tunazungumzia mambo ya afya, tunazungumzia vitu kadha wa kadha ambavyo huenda vikawa ni sababu ya kuwa msaada katika maisha yako ama katika shughuli zako ambazo unazifanya kila siku za maisha yako. Na hii leo tumepata fursa ya kuweza kuzungumzia viashiria ama dalili 6 zinazoweza kujitokeza kwa mtu ambaye anakaribia au anategemewa au anahisiwa kuwa na tatizo la afya ya akili. Ni dalili gani hizo 6 ambazo tutakwenda kuzungumza leo? Tafadhali kaa nami kuanzia sasa hata mwisho. Jina langu ni Mtasha Alex Monga. Tafadhali kama hujaweza kusubscribe uweze kufanya hivyo ili uweze kuwa mwanachama kabisa wa Wave TV Tanzania pindi tutakapokuwa tunaweka maudhui yetu yenye kukufundisha, kukuelimisha, kukuburudisha na kukupa taarifa kadha wa kadha ya mambo mengi ambayo pengine huwezi kuyapata katika mazingira ya kawaida, ili uweze kuwa ni mnufaika nambari 1. Tafadhali kaa nami mwanzo hata mwisho, usiondoke. Kumekuwa na wimbi kubwa sana hapa katikati la watu kuripotiwa kuwa na shida ya afya ya akili. Mambo mengi yamekuwa yakijitokeza, hupelekea pengine kama ni wanandoa kufanyiana mambo mabaya, kukatana mapanga, kuuana, kutendeana vitu vya ovyo. Mtu anavurugika tu from nowhere, ameshavurugika kiasi ambacho anafanya vitu ambavyo si vitu ambavyo vinaweza vikafanywa na mtu ambaye ana akili timamu. Lakini jopo la madaktari duniani kote, ikiwemo nchi ya Tanzania, Muhimbili pamoja na Mirembe, wakagundua katika watu 10 yuko mtu mmoja ambaye ana shida ya afya ya akili. Usitake kuniuliza kwamba kama kazini kwenu mna watu zaidi ya 10, kaanza kufikiri kwamba sasa kama kazini kwetu tuna watu zaidi ya 10 hivi ni nani anaweza kaa yuko pale, ukimtizama atakuwa yuko vibaya, yani akili yake haijakaa sawa. Unaweza kaanza kufikiri kwenye familia yetu tuna watu zaidi ya 10. Ukaanza kutafakari kuona hivi nani ambaye anaweza kidogo akawa hayuko vizuri pale katika familia yetu. Huenda labda ukianza mume wangu kama simuelewi hivi, naona kama siku hizi mambo yake hajakaa sawa. Kuna wakati simuelewi, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Sasa ziko dalili 6 za kuweza kutambua mtu ambaye ana viashiria vya kwenda kupata shida au ugonjwa wa afya ya akili. Bila shaka uko pamoja nami na nikukaribishe kama ni mwanachama mpya wa Wave TV Tanzania, tafadhali subscribe ili uweze kuwa sehemu ya familia hii. Na moja kwa moja nitakwenda kukupa kiashiria namba 1. Kiashiria namba 1 ni mtu kuwa na hisia za kujiua. Nitakuwa nakutajia kwa namba. Maelezo mengine huenda nikaa napitisha entertainment kidogo. Yeah. Kiashiria namba 1 ni mtu kutaka au kuwa na hisia. Unamwona kabisa ni mtu ambaye anakuwa anawaza vitu vya kufa kufa tu yani. Yaani anakuwa na vitu fulani ambavyo vinaashiria huyu mtu lolote linaweza likafanyika baya kwenye maisha yake, aidha kwa kujinyonga au kwa kujikata panga au kwa kufanya lolote lile ambalo linaweza kusababisha yeye kujidhuru. Mtu mmoja akasema kwamba ukianza kumuona mtu wa design hiyo, mara amepamba, mtu anapenda kukaa juu ya miti hivi, akaa juu ya miti, mara akishuka anapita na kamba, anapita na panga, yuko na kisu, vitu hatarishi hatarishi ndio anacheza navyo hivyo. Jua dalili ya kwanza imeambatana naye pia huyo mtu. Kwa hiyo huenda pengine ukafika mahali husika, aidha kama ni kuripoti au kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, pengine kuweza kumsaidia, kwa sababu tunaamini kwamba kila ugonjwa unatibika, na hasa pale unapokuwa umewahi mwanzoni kabisa mwa dalili za ugonjwa huo. Dalili ya pili ni mtu kusongwa na mawazo yaliyopindukia, ili hali ambayo imepindukia. Yaani unamwona mtu amesizi muda mwingi, hafanyi chochote. Yaani hata kama alikuwa katika hali ya kawaida, unamwona kabisa hayupo katika yani good condition, normal condition. Yani ana mawazo, yuko deep. Unajua kuna ile mtu unawaza, mtu yuko kwenye mawazo, lakini mtu huyu anakuwa yuko very deep.
Yani yupo kama amesizi. Nafikiri nikizungumza mtu kusizi unamuelewa, eh? Kwa hiyo unamwona mtu yuko ana dalili ya kwanza ni ana hisia za kutaka kujiua. Dalili ya pili anakuwa yuko kwenye hali fulani ya mawazo. Kwa upande mwingine tunaweza kusema ni mtu ambaye ana hofu. Yupo kwenye hali ya kuhofu, yani ana muda wote kama analala, yuko ndani, anapenda kukaa mwenyewe, amejichimbia mahali, hataki kuchangamana, hataki kufanya vitu fulani. Unajua kabisa kwamba kuna vitu fulani vinatokota huko, siku vikilipuka utashangaa anaanza kukimbia barabarani kuokota makopo. Of course, na hata wale wanaookota makopo kuna mahali wanaanzia, sio kwamba anawaka tu. Of course wako watu wengine ambao analipuka tu from nowhere anaanza kuokota makopo, lakini kuna watu wanaanzia chini kabisa. Dalili moja, ya pili, ya tatu, ziko tumetaja sita, lakini ziko nyingi sana. Yes, kwa hiyo dalili mojawapo ya viashiria vinavyopelekea kuona ama kuhisi kwamba mtu ana tatizo la afya ya akili ni pamoja na hisia za kutaka kujiua kwa namna moja ama nyingine, kwa namna yoyote ile, aidha kujinyonga, kujikata vitu, fanya vitu fulani ambavyo ni hatarishi katika uhai wake. Lakini pia dalili ya pili tumesema ni kuwa na mawazo yaliyopindukia, kusiz. Dalili ya tatu ni kukosa usingizi. Hii inatokea pale ambapo mtu, dalili ya kwanza kama tulivyoeleza kwamba ni ya hisia ya kujiua imeonekana. Dalili ya pili, mtu kuwa na mawazo yaliyopita kiasi. Dalili ya tatu tunasema kwamba ni kukosa usingizi. Hii inatokea mtu anaweza kaa amechoka kweli, unamuona usingizi anao, lakini hawezi kulala, na hata akijaribu kulala kidogo tu ameamka. Hachelewi mtu huyo saa 7 usiku, saa 8 kuamka na kufungua dirisha akihisi kumepambazuka. Hiyo ni moja kati ya dalili. Kwa hiyo ukimwona mtu wa design hiyo, kama ni mtu wako wa karibu, ni mume wako, ni mke wako, ni rafiki yako, tafadhali chukua hatua, usimwache, kwa sababu hali aliyonayo bado inadhibitika na anaweza katibiwa akifika mahali husika. Na si lazima mtu aende Mirembe, hata ngazi ya zahanati wataalamu wanashauri kwamba anaweza kapatiwa tiba na bado akarudi katika hali yake ya kawaida. Dalili ya nne ni mtu kuwa na hamu ya kunywa pombe hata kama hajawahi kuwa mlevi ama hajawahi kutumia pombe, kinywaji chochote kikali. Akishapatwa na hali hiyo, hali hiyo hiyo humtuma afeel kupata kilevi. Ukimwona mtu wako alikuwa hatumii, mara ghafla unaanza kushangaa Kiingereza kinakuwa kingi sana, you know me, I mean, na hela nyingi sana kuliko you know, I'm blessed my dear, you know, shughuli imeshaisha hiyo. Ashahama kwenye hali ya kawaida, tayari ameingia kwenye mchakato ama katika hali ya shida, anaandago shida ya afya ya akili. Kwa hiyo ni vyema ukachukua hatua pia. Mtu huyo anakuwa anaelekea mahali pabaya. Kuna mwingine anaweza kusema, mbona kama huyu jamaa alianza tu, yani kama wengine wanavyoanza pombe. Hapana, chunguza dalili ya kwanza, pili. Kama ni mtu wako wa karibu utajua kuna dalili zinafuatana. Tunajua kabisa hii ya kwanza, pili, mbona nimemwona hivi jamaa, hizi wiki mbili tatu, mwezi hii, miezi miwili mitatu sijamuelewa, yani mambo yake haipo kama jinsi alivyokuwa. Kumbuke mtu anayepitia katika hali hiyo hawi mtu wa kawaida kama ambavyo umemzoea. Kama ni mtu wako wa karibu utajua kabisa kwamba huyu hayupogo hivi. Sasa kama anapitia hatua hii na hii na hii na hii na ameshafikisha labda dalili nne, manake ni mtu wa kusaidiwa. Wakati mwingine wanasemaga mlevi ukimwambia wewe umelewa zinapigwa ngumi. Mchawi ukimwambia wewe mchawi hakuelewi, zinaweza kupigwa ngumi au akakupeleka hata kwenye vyombo vya sheria. Lakini ukweli ni kwamba ni mchawi, ni mlevi. Kwa hiyo wakati mwingine mtu hata mwehu ukimwambia wewe mwehu nini, babu anachukua kopo, chupa, panga, mbio. Kwa hiyo ni ngumu sana hata mtu huyo kukubali, kwa sababu kumbuke kwamba anakuwa hajafika level ya kuchanganyikiwa au kuanza kufanya vitu vya ovyo. Yupo katikati kati pale. Kwa ukimtizama wewe wa nje sasa unakuwa unaona kabisa kwamba huyu mtu hayuko normal. Na yeye hata ukimwambia anaweza kwambia kwani vipi, mbona niko fresh tu? Pombe bwana, mimi nimeamua kunywa tu, kwani vipi? Nimekaa nikaona hivi na hivi. Anakupa majibu hayo, lakini ukweli ni kwamba kuna vitu ndani yake vinaendelea na yeye mwenyewe hawezi kuwa na majibu yanayotosha kukufafanulia nini kinaendelea katika maisha yake ama kichwani kwake. Dalili ya tano Kuwa na hasira kali. Mtu huyu anakuwa na hasira kali, kitu kidogo analianzisha na kilianzisha mzee hapoi. Ni hivi, kama ni kwenye familia ni vurugu, kitu huku kitu kule, vangaranti vangaranti. Kwa hiyo kama ulimjua mtu wako alikuwa ni mtu wa hapa, halafu leo ukaona ni wa huku, na dalili zingine pengine ushazitizama katika namna ambayo hujaelewa, umeelewa, akianza kufika hapo pia inakufaa uweze kuangalia namna kuweza kumsaidia, kwa sababu anakuwa ameshaanza kuingia katika hatua kadha wa kadha zinazoashiria kuwa na tatizo la afya ya akili. Dalili ya sita ni kukosa furaha. Always furaha tunasema ni kitu cha bure, mtu ukipata mahali popote, inaweza kawa kwenye kutizama kitu fulani ambacho nakipenda, unapata furaha, unacheka, unapokutana na marafiki zako, watu wako, unaenjoy, mnakuwa mna namna fulani hivi ya mazungumzo yanayokupa furaha. Lakini kwa mtu huyu ambaye ameshapitia hatua kadha wa kadha zinazoashiria shida ya afya ya akili, huwa hana furaha at all. Umpe nini, umwambie nini? Yaani ni kwa sehemu ndogo sana utaona kama amefurahi, lakini after there atakuwa deep kwenye mawazo, atakuwa ni mtu wa kuogopa, furaha hana, amekata tamaa. Kuna hali fulani hivi anaifeel, unaona kabisa yuko kwenye dimbwi fulani linaloashiria kwamba mtu huyu hayuko normal. Kwa hiyo ukishamwona mtu kwa namna hii ama dalili hizi, tayari ufahamu kwamba ana undergo hali ambayo huenda ikawa ni changamoto ya afya ya akili. Na ukiiacha ikaendelea, wengi wanatupa kabisa viatu, wanatupa nguo zao, wanaanza kutembea barabarani. Hawa watu tunaona barabarani wanaokota makopo, kuna mahali walianzia, kuna waliorogwa, kuna walio bahati mbaya vitu vya kurithi, kuna waliofanyiwa vitu vya ovyo, kuna waliopitia changamoto, hatua kama hizi ambazo tumezizungumzia na nyinginezo, wakajikuta wako katika hali ya uchizi halisi. Sasa unakuwa umeshaingia. Kwa hiyo hizi ni dondoo kadhaa ambazo nimekuletea katika siku hii ya leo, dalili 6 za viashiria vinavyoonyesha mtu kuwa na afya mbovu au tatizo la afya ya akili. Nafikiri na naamini kabisa utakuwa umeenjoy na umepata kila ambacho pengine inawezekana ulikisikia, lakini umekisikia kwa namna nyingine tofauti. Tafadhali endelee kuwa mwanachama wa Wave TV Tanzania kupitia vipindi kadha wa kadha, ikiwemo na dondoo muhimu katika maisha ya mwanadamu, kukuletea vitu vingi zaidi na kujifunza kwa namna ya kipekee. Jina langu ni Mtash Alex Maunga. Till next time, bye.